Ambako sasa tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti tulionayo asubuhi ya leo, na moja kwa moja hapa mezani tunalo gazeti la Uhuru ambalo linasema haijapata kutokea, marufuku kusafirisha madini kutoka migodini, ada ya leseni ya magari yafutwa, kodi vifaa vya walemavu yaondolewa, ushuru wa mazao wapunguzwa, pia sigara, mvinyo, kodi juu, kodi ya jengo 10,000, ghorofa 50,000. Na kuna picha hapa mbalimbali zikimuonyesha waziri wa fedha Bwana Philip Mpango pamoja na taswira ya bidhaa ambazo ama zimepanda bei ama kuna zimepata afueni fulani. Gazeti la Habari Leo lenyewe lasema ni bajeti ya wananchi, ada ya kila mwaka ya leseni ya magari yafutwa, wakulima wafutiwa ada ya ukaguzi wa mazao, soda, bia, petroli, sigara, mvinyo wa nje bei juu. Wachumi wasomi wasifu, wamachinga washangilia. Idadi ya watu inakadiriwa kuwa ni milioni 48,676,698 kwa takwimu za mwaka 2016. Na ukuaji wa uchumi, kuna baluni inaonyesha kwamba unapaa na pato la taifa kwa mtu mmoja mmoja limefikia milioni 2,131,299. Tanzania Daima imebana imeachia, yani bajeti hiyo ya 2017/18. Wamachinga waingizwa kwenye mfumo wa kodi ni trilioni 31.7 bajeti nzima. Mfumuko wa bei bado tishio. Biashara 7277 zafungwa. Mwenyekiti Ikwiriri atekwa. Ndesamburo alimtabiria Mghwira. Na hapa kuna mlolongo ambao unaweza ukauona wa mabadiliko ya kodi na unafuu wake. Gazeti la Mtanzania lenyewe limekuja na staili ya aina yake kwa kuweka taifa, huku likisema bajeti ya mkakati, serikali yasamehe wanaodaiwa ada na adhabu ya leseni ya magari road license iliyolimbikizwa kwa miaka ya nyuma. Lakini vile vile inazungumzia mfumuko wa bei, mlo kwa siku, matumizi ya serikali, madini, mazao, kodi ya gesti, pigo majengo, ada ya magari, bandari, kodi ya mazao. Na pato la kila Tanzania kwa mwaka 16 limeongezeka kwa asilimia 11 kutoka shilingi milioni 1,918,000 kwa mwaka 2015 hadi kufikia shilingi milioni 2,131,000 kwa mwaka 2016, sawa na shilingi 177,608 kwa mwezi. Gazeti la Daily News ambalo ni mahususi kwa lugha ya Kiingereza lenyewe linasema ni bajeti ya wamiliki wa magari na wakulima. Leseni ya magari iliyokuwa inaleta usumbufu yafutwa. Tozo ya mazao ya kilimo yapunguzwa, ila itatozwa ile inayoanzia tani 1. Tozo ya mazao. Tanzania yaongoza kwa ukubwa wa bajeti Afrika Mashariki, kwa sababu bajeti zilisomwa kwa pamoja jana. Wengi wasema ni bajeti nzuri. Hilo ni gazeti la Daily News ambalo linatufikisha wa hizo habari za kitaifa kwenye haya magazeti. Sasa tuangalie habari za michezo na burudani, na tunageuza gazeti hilo hilo la Daily News ambalo mahsusi kwa lugha ya Kiingereza. Lenyewe linasema FC Leopards yazima ndoto ya Yanga. Makamu wa Rais ahimiza ubora katika utoaji elimu ya michezo mashuleni, na dereva waanza maandalizi kwa ajili ya mashindano ya Kampala. Sasa tunarudi tena kwenye magazeti haya ya kawaida ambapo tunapata gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mwisho maalum kwa michezo unasema ni jaza ujazwe. Yanga yatolewa Super Cup kwa matuta, yapisha fainali ya mashemeji dabi. Musa ataka milioni 80 kusaini Yanga. Maxima asema Mbaraka akiondoka hatutatetereka. Zari kuishi Afrika Kusini kwa Ivan au kwa Diamond, hilo ni swali linaloulizwa.
Tunaelekea gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wa mwisho wa michezo. Si Riziki SportPesa Cup, Yanga ya aga Wakenya kukipiga na Everton da, mashabiki wamlilia Manji, Mkemi chupu chupu, waamuzi wa Jibuti kuamua Taifa Stars vs Lesotho. Habari Leo upande wa michezo, Wakenya sasa kuivaa Everton, Yanga out, Taifa Stars kuivaa Lesotho kesho,